Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, alhamdulillah almun'im alaina bi anwa'i al-ataya wal ihsan al-karim, المعين الذي إذا سئل أعطى وإذا استعين أعان. أحمده سبحانه وتعالى من إله كريم الذي هو كل يوم في شأن، وأشكره أن جعلنا من أمة سيد الإنس والجن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله حبيبه المرتضى، شهادة ينجينا بها من حول النيران، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله إلى كافة الخلق العجم والعربان. اللهم صل وسلم على هذا النبي الممجد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا أوصي وأوصيكم بنفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته في علاه. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd. Awali ya kwanza, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani awali ya kwanza shukrani zote zinapaswa kuzipeleka kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu sifa yake kubwa kabisa katika sifa za Allah subhanahu wa taala.
An yakuna lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ya kwamba katika maneno haya machache ambayo nimeyanukuu hivi punde kwa kusema anapotaka jambo lake liwe basi linakuwa kama vile anavyotaka, na anapoamuru liwe kama vile anavyotaka basi linakuwa ni kun fayakun, basi linakuwa na linakuwa kama anavyotaka yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo yeye ni kuliamuru tu, kun fayakun, kuwa na linakuwa. Kwa hiyo shukrani zote kuzipeleka kwake yeye, si kana kwamba sisi ni wajanja sana kwa kutubakiza kwetu, hapana. Na walioondoka katika ulimwengu huu si kana kwamba wao ni wajinga, hapana, au hakuweza kujimudu na kujikidhi kuweza kubakia katika maisha haya ya kidunia, hapana. Haya yote ni mapenzi ya Allah tabaraka wa taala kutubakisha mimi na wewe mpaka leo. Haya yote ni mapenzi yake Allah tabaraka wa taala, lakini ilhali na sisi muda utafika, basi tutaondoka kama walivyoondoka wenzetu, lakini pia tutaondoka kama tulivyozaliwa. Bimaana kila mmoja alizaliwa kwa muda wake na kwa miaka yake na kwa saa yake. Basi hata kuondoka pia vile vile tutaondoka kwa miaka yetu na saa zetu na dakika zetu ambazo zitakuwa zimehitimu kwa muda wa kuishi katika maisha ya kidunia. Ayuha al-ikhwa al-karim, ni vema kukukumbusheni sambamba na kuikumbusha nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa taala anatukumbusha na kutupa maneno yaliyokuwa mazuri kwa kutuambia inna lilmuttaqina mafaza, ni kuonesha na kukumbusha na sisi tuweze kukumbuka kwamba nini tutafanya ili tuwe ni miongoni mwa watu wenye kufaulu katika maisha haya ya kidunia mpaka kesho akhira. Anasema katika maneno yake mazuri Allah tabaraka wa taala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wamefaulu watu wote au waja ambao wanaomcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sisi ili tufaulu mbele za Allah tabaraka wa taala ni lazima tushikamane na takwa, ucha Mungu wa kumcha Allah tabaraka wa taala. Ayuha al-ikhwa al-karim, unwani yetu ya leo wa hutubatuna al-yawma sanatahaddath insha Allah, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Tutazungumzia Allah subhanahu wa ta'ala akipenda kwamba tutazungumzia Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku amtakaye mimali wa auladi wa fi arzaqi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku mja wake amtakaye katika mali na katika riziki na katika watoto. Kwa hiyo kama tutaishi katika aya hii, bimaana hivi leo tutapata at least kidogo cha kuondoka nacho, kwamba kutosheka alqinaatun, kwamba kutosheka ni utajiri ambao hauwezi ukaisha kabisa. Alqinaatun, utajiri, kutosheka ni utajiri ambao hauishi. Sasa tutaishi kwamba siku ya leo na maneno ya Allah tabaraka wa taala, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku mja wake amtakaye pasi na hesabu yoyote, maadamu ataishi katika sehemu ya kutawakali kwa Allah tabaraka wa taala na kumtegemea Allah tabaraka wa taala, kwamba riziki yake inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na si kwa mtu, kwamba atategemea kwamba kupata watoto ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akipenda atakupa na asipotaka hawezi akakuruzuku katika maisha yako yote, kwamba akitaka katika riziki zako atakukunjulia vile atakavyo Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ilhali tutambue, inna Allaha yarzuqu man yasha, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemruzuku amtakaye na ndiye anayemnyima amtakaye. Kana kwamba wewe umepewa leo isiwe ni sababu ya kuwatesa wengine, kwamba kama wewe umeruzukiwa leo isiwe ni sababu ya kuwaona wenzako waliokosa leo Kwamba wao hawana juhudi za kutafuta, kwamba wao hawawezi kujitafuta, kwamba wewe ndio unaweza kujitafuta. Hapana, inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisabi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuruzuku na hawa kuwanyima kwake amewanyima Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo isiwe sababu ya wewe kuwatesa na kuwazungumzia vibaya watu ambao amewanyima Allah tabaraka wa taala. Tambua ya kwamba ilivyo moja inaweza ikageuka ikawa 10 na 10 ikageuka ikawa moja, kwamba unaweza ukawa uko wa mwanzo lakini ukaja ukawa uko wa 10 wewe, lakini unaweza ukawa wa 10 na ukaja ukawa wa kwanza katika maisha haya haya ya kidunia. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi, kwamba unaweza ukalala hali ya kuwa wewe huna chochote mfukoni, lakini udamkapo asubuhi kuamka kwenda kuhangaika na Allah subhanahu wa ta'ala anakuruzuku. Lakini unaweza ukadamka ilhali una pesa zako, lakini unapoamka ukiwa salama na inapofika jioni huna kile ambacho uliamka nacho. Haya ndiyo maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea wanadamu, ya kwamba inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku amtakaye na anampa amtakaye na anamnyima amtakaye. Sasa leo tutaishi katika kisa kifupi ambacho ni cha wanandoa hawa. Walipata kufunga ndoa yao na wakaendelea kuishi katika maisha ya ndoa takriban miaka karibu 7, tukisoma katika historia ya Nabii Musa ambaye hivi leo wenzetu kwa upande mwingine wanamuita Yesu au Jesus. Nabii Musa siku katika masiku, yauman min al-ayami, siku katika masiku alikuwa katika utaratibu wake baada ya sala ya subhi, akimaliza sala alikuwa ni mtu wa kutembelea wale ahlul baiti au ahlul baladi, ahlul biladi. Bimaana alikuwa ni mtu baada ya swala akimaliza anawatembelea watu wa mji wake kuwatakia amani na kuwasalimia. Sasa kila afikapo katika nyumba yuwapisha hodi na salamu ambayo imeambatana. Miongoni mwa salamu ambazo zinapaswa kusalimiana na kutakiana amani na kutakiana rehma na kutakiana baraka ni salamu ambayo mkutanapo kila pahala, ambapo nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo kila alipokuwa akibisha katika nyumba miongoni mwa nyumba za watu wa mji wake, alikuwa akibisha kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na haya, baada ya hapo alikuwa akiwajulia hali na kuendelea kuwajulia hali kila watu wa mji wake kila siku katika masiku. Katika kupita kwake kutoa salamu siku ya siku, akafika katika nyumba moja miongoni mwa nyumba za watu wa mji wake. Baada ya kuwatakia amani na rahma na baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na wale nao wakapokelea kwa kusema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa baada ya kuona hivi leo wametembelewa Nabiyullah ambaye ni Kalamullah, Khalilullah, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, wakamwambia ya Nabiyullah, ya Khalilullah, ewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, leo umetutembelea, lakini sisi katika dua zetu hivi leo unavyoona tuna takriban mwaka wa saba, mwaka wa saba katika ndoa yetu mimi na mke wangu hatujapatapo kuruzukiwa mtoto, na ilhali sisi ni watu ambao kila pachwapo sisi ni watu ambao tukimuomba Allahu tabaraka wa taala aweze kuturuzuku mtoto na sisi tuendelee kufurahia ndoa yetu. Na hakuna ndoa ambayo wanadamu Kesi yao kumshtakia Nabii Musa kwa kumwambia kwamba wewe ni kalamullah, kwamba unazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mlima Sinai. Sasa tunakuomba kwa kuwa leo umetutembelea, tunaomba tufikishie salamu zetu kwa Allah Tabaraka wa Taala, ilhali twajua wewe unazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunataka utufikishie maombi yetu, salamu zetu kwa Allah Tabaraka wa Taala, kwa kutuombea kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka leo hajaturuzuku mtoto. Kwa hiyo kila tunapoomba tunamuomba na Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawezapo au hatujajaliwa kupatapo mtoto. Nabiyullah Musa akaondoka na maneno yale kuelekea katika mlima Sinai na kuzungumza na Allah Tabaraka wa Taala. Miongoni mwa maneno aliyomfikishia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kusema, ya Rabbi, leo katika siku miongoni mwa masiku nimezunguka katika kuzunguka, lakini leo nimepata waja wako wakinishtakia na kuniletea salamu kwamba nikufikishie ya kwamba katika dua zao, katika sala zao, wao wanakulilia na kukuomba, wanakulilia na kukuomba waweze kupata kizazi au watoto kwenye ndoa yao, lakini hujapatapo kuwaruzuku neema hiyo ambayo waliokuwa wakikuomba uwaruzuku watoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjibu Nabii Musa kwa kumwambia ya kwamba mimi hao nimewafungia kizazi, hawatoweza kupata kizazi katika maisha yao yote mpaka wanaingia katika mgongo huu wa ardhi, wanatoka katika mgongo huu wa ardhi wanaingia katika tundu la ardhi, hawatopata mtoto. Basi Nabiyullahi Musa anageuka na kurudi kuelekea kwa ile familia, kwa wale wanandoa ambao wao walimshtakia kesi yao kwamba hawapati mtoto na hawajajaliwa kuruzukiwa mtoto. Anarudisha salamu ya kusema, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniambia baada ya kufikisha salamu zenu kwamba nyinyi amekufungieni kizazi, kwamba hamtopata watoto katika maisha yenu ya dunia mpaka mnaingia kabrini. Mwanamke akanyoosha sauti, sauti ambayo ina mapenzi makubwa ya kumshukuru Allah Tabaraka wa Taala, ambayo hawakufikiria wala kupelekewa na zile ima za matamanio ya kidunia, kwamba ilhali labda wangegeuka mipaka na kuelekea katika sehemu za waganga kwenda kutafuta watoto kule na kule, ilhali watapetuka ile mipaka ya Allah Tabaraka wa Taala. Lakini mwanamke yule alitamka maneno yafuatayo, akasema, alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yarzuku man yashau bighairi hisabi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye anamruzuku amtakaye. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anaye waruzuku awatakaye na anaye wanyima awatakaye. Baada ya salamu hizo, Nabiyullahi Musa akarudi na kuendelea na harakati zake za kimaisha tena ya kiunabii. Sasa yauma min al-ayami, siku katika masiku, anapita msafiri mmoja, ilhali amechoka, lakini pia safari yake bado ni ndefu. Anapita na safari yake bado ni ndefu, na anaendelea kwa kusema, baada ya kutembea katika mji huo, anasema nimetembea sana, lakini nimechoka na nguvu zimeniishia. Sasa alipopisha hodi katika miongoni mwa nyumba alizobahatika kupisha hodi, na akabahatika kukutana na walengo wa nyumba, ni wale wanandoa ambao Nabiyullahi Musa aliweza kupewa salamu zao apeleke kwa Allah Tabaraka wa Taala. Lakini mgeni yule alipopisha hodi katika nyumba ambayo ni ya wale wanandoa kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wale nao wakapokelea wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kisha baada ya hapo msafiri yule Nimetoka sehemu kwenda pahala ambapo naelekea ni mbali, lakini mpaka hivi sasa nguvu zimeniishia kutokana na siku ya tatu sijapatapo kupata riziki ya kuingiza katika kinywa changu ili kuweza kupata nguvu ya kuendelea na safari. Sasa naomba kama mtakuwa na chochote ambacho amekuruzukuni Allahu tabaraka wa taala, basi naomba mnisaidie niweze kupata kitu ambacho kitanisaidia mimi niweze kupata nguvu za kuendelea na safari yangu. Yule mwanababa au yule mwanamume mkuu wa kaya akasema ya kwamba karibu karibu na upite ndani. Msafiri yule akapita na kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani, mheshimiwa yule akazungumza na mkewe kwa kumwambia, ni kweli sisi tushakula, lakini hivi sasa tushapata mgeni, naomba ufanye haraka sana tuweze kumwandalia mgeni wetu chakula ili aweze kuendelea na safari yake, tuweze kumpatia chakula aweze kula mgeni huyu ili aweze kuendelea na safari yake, maana anasema safari yake angali bado ni mirefu. Chakula kile kinaandaliwa, kinamalizika kuandaliwa na kinasogezwa chakula kile. Baada ya hapo, baba yule mwenye kaya anasema ya kwamba kumwambia mgeni wake kwa kumwambia ya kwamba sisi tumekula, lakini katika mafundisho ya Uislamu unavyotutaka kwamba mgeni hawezi akala peke yake. Kwa hiyo na mimi napata kukusindikiza ili uweze kukila hiki chakula, lakini ile hali mimi nilikuwa nimeshiba, lakini nataka nikusindikize. Lakini ile hali anamwambia maneno haya, anamwambia na maneno yaliyokuwa mazuri mazuri mazuri, ile hali kupelekea yule bwana apate kula chakula kwa raha, huku akimwambia karibu ndugu yangu, jisikie uko nyumbani, kula chakula upate nguvu, jihisi kabisa uko kwako, bimaana jinafasi, usile kwa kuogopa, kula uweze kushiba ili uweze kuendelea na safari yako. Bwana yule kweli akala kile chakula akamaliza. Baada ya kumaliza akashukuru. Baada ya shukurani akasema, siwezi kutoa mguu wangu katika nyumba hii mpaka nimuombe Allahu tabaraka wa taala akupeni katika hitajio lenu mnalohitaji. Siwezi kutoa mguu wangu katika nyumba hii mpaka nimuombe Allahu tabaraka wa taala katika hitajio lenu mnalohitaji, ili Allah subhanahu wa taala awape hitajio lenu mnalohitaji. Tukumbuke kwamba walituma salamu hawa kutuma kwa Nabii Musa ampelekee Allah subhanahu wa taala kwamba wao wana ndani ya miaka 7 hawajapatapo mtoto, hawajapatapo neema ya kuruzukiwa watoto. Sasa mheshimiwa yule mwenye kaya akasema ya kwamba ndugu yangu, kwamba mimi nimetuma salamu zangu kwa Nabiiullahi Musa na ameenda kwa Allahu tabaraka wa taala, na majibu yalorudi ni kwamba sisi hatuwezi kupata kizazi au kupata neema ya watoto mpaka tunaondoka katika mgongo huu wa ardhi. Sasa wewe ni nani kama tutakwambia utuombee watoto, na ila hali sisi tumemtuma Nabiyullahi Musa kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndo anazungumza na Allah tabaraka wa taala. Vipi wewe utaniombea swala hili likawa kama vile ninavyotaka mimi? Basi yakazungumzika ya kuzungumzika, historia inatueleza ni mengi, tunaeleza kwa muda uliokuwa mchache ili tuweze kupata hiki kisa kwa uzuri na kwa muda mfupi na kukifupisha, ya kwamba baada ya hapo akaomba yule mheshimiwa dua, yule msafiri kuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala awape, awajalie kizazi na wale wanandoa waweze kufurahikia kwa kuifurahia maisha ya ndoa yao kwa kupata neema ya watoto. Baada ya dua kupita, zikapita siku katika siku, mwanamama yule akawa anaziona zile dalili zote ambazo mwanamama yoyote anayekuwa mjamzito anazipitia zile hali. Sasa zikapita, na tunajua kwamba mimba inapofika miezi kadhaa inakuwa tena haifichikani. Siku ya siku katika kutembea, Nabiyullahi Musa anakutana na yule mwanamama, Mama ni mjamzito, na we mama si ndio yule uliokuwa umenikabidhi maombi yenu na mumeo ya kwamba nipeleke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awaruzuku watoto, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliniambia kwamba hatokuruzukuni watoto mpaka mnaondoka katika mgongo huu wa ardhi na kuingia katika tumbo la ardhi. Hivi leo imekuwaje? Yule mwanamama akamwelezea akamwambia, ilikuja alipita mtu mmoja, alitoka katika safari yake, lakini akapita kwetu tukamfanyia kadha na kadha, na kisha baada ya hapo akatuombea dua kwa Allah Tabaraka wa Taala, na malipo yake au matokeo yake ndiyo haya unayoyaona leo baada ya kumkabidhi Allah Tabaraka wa Taala mgeni yule. Sasa Nabiyullahi Musa anaona sasa hii hali vipi, ila hali mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alinijibu hivi, lakini vipi huyu ameweza kumkubalia na ila hali mimi ni mtume wake na nimekwenda kuzungumza naye katika hali hii, vipi itakuwaje? Kaifa yakunu hali? Nabiyullahi Musa akatoka pale kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kwenye kuzungumza naye katika mlima Sinai. Alipofika katika mlima Sinai akamwambia, ya Rabbi, nilikuletea maombi ya waja wako ambao wewe katu ulisema katika maisha yao wewe hautoweza kuwaruzuku watoto wala hautoweza kuwajalia kizazi. Vipi leo nimekutana na mwanamama yule katika hali zote za mwanamama anazopata kuwa mjamzito au anazokuwa nazo akiwa mjamzito zimedhihiri na zimedhihirika kwake yeye kwamba ni mjamzito. Anasema, ya Musa, ewe Musa, kuna waja wangu ambao wao katika maisha yao, katika maneno yao, wao ni kunitaja mimi, na mimi nimewaruzuku ya kwamba wanachoniomba wao mimi siwezi kuwanyima, kwamba wanachoniomba siwezi kuwanyima, ila hali wao wananitaja kwa wingi, wananitaja kila wakaapo, wakiwa peke zao, wakiwa katika sehemu za faragha, wao ni hali ya kunitaja mimi, na mimi niliwaahidi ya kwamba yeyote ambaye atakayeshiriki katika utajo wa kunitaja mimi sitomnyima chochote akitakacho. Kwa hiyo mja wangu yule ameliweza kuniomba na mimi sikuweza kumkatalia, ila hali nataka nikuagize kwamba utaenda baharini, utakutana na mtu ambaye amevaa mavazi thiyabul abyad, kwamba utakutana na mtu ambaye amevaa thiyabul abyad, kwamba amevaa nguo nyeupe haina doa lolote. Mtu huyo atanyamaza baada ya kukuona wewe, bimaana atakuwa na uradi wa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sasa mtu huyo atakapokuona wewe, bimaana atanyamaza ili apishe muda wa kuitikia salamu yako. Bimaana utakapofika pale utamsalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na yeye ataitikia. Kwa hiyo muda ule ambapo wewe utatoa salamu, yeye atasimamisha utajo wa kunitaja mimi, ili lengo na makusudio kwamba apokelee salamu yako. Ayuha al-ikhwa al-karim, ya kwamba baada ya hapo kilichofata akamwambia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amenituma kwamba hii ndiyo sehemu ya maagizo alipokuwa katika mlima wa Sinai, alipewa maagizo, nenda utakutana na mja wangu huyo akiwa katika bahari amevaa nguo kadha wa kadha, na baada ya salamu mwambie Allah tabaraka wa taala amenituma kipande cha nyama katika mwili wako. Alafu kisha baada ya hapo utatizama nini atafanya kwa ajili yangu mimi. Na mja huyo huyo ndiye ambaye ameniomba dua mimi baada ya kuwaombea wale watu ambao au wale wanandoa ambao wao niliwakatalia kwamba sitowaruzuku kizazi katika maisha yao ya duniani mpaka wanaondoka akhera. Nabiyullahi Musa alipofika kweli alikutana na yule mheshimiwa akiwa amevaa mavazi yale yale, na kisha baada ya hapo akamwambia ya kwamba baada ya salamu akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala amenituma kipande katika mwili wako cha nyama. Bwana yule akasema kama ni Allah subhanahu wa ta'ala amekituma kwamba nije au uje kwangu mimi nikukatie kipande cha nyama, basi sina shaka mimi.
Baada ya hapo akakata, na ilhali anafurahi kwa kipande cha nyama ambacho anakikata, uchungu anaousikia, lakini kwake yeye anafurahi kwa sababu aliyekihitajia kipande kile ni Allah tabaraka wa taala. Ayuha al-ikhwa al-karim, baada ya hapo mheshimiwa kipenzi chetu Khalilullah Nabiyullah Musa anakabidhiwa kipande kile cha nyama na anarejea nacho kuelekea katika mlima wa Sinai kwenda kumuonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mja wako yule ambaye umenilielekeza kwamba nitakapokwenda na nikamwambia hatakuwa na kipingamizi cha aina yoyote, kweli nimekwenda na nimefika, lakini nimekipata. Kwa hiyo akiwa njiani anaelekea kwenda kumuonesha kipande cha nyama ambacho amekatiwa na yule mheshimiwa aliyomkuta baharini. Anafika njiani, kipande kile kinayayuka na kinarudi kwa mwenyewe ambaye amekikata. Alipofika pale akamwambia, vipi, umeionaje hali ya mtu yule ambaye nimekutuma kwake yeye, kwamba ukamwambie kwamba nataka kitu fulani kwa ajili ya Allah, nataka pande miongoni mwa kiwiliwili chako ambacho utakikata nimpelekee Allah. Nini katoa jawabu? Anasema amekata ilhali anafurahi. Anasema hivyo hivyo ndivyo na mimi ninavyofurahi wale watu ambao wanaodiriki kunitaja mimi na kunicha kwa vile ambavyo ninavyotakiwa wanicha mimi Allah tabaraka wa taala, basi na mimi ndivyo ninavyofurahika kwa vile wanavyotumia fursa yangu ya kunicha kwa kumcha vile ambavyo ninavyotaka. Ayuha al-ikhwa al-karim, nini tumejifunza katika maisha haya? Nini tumejifunza katika kisa hiki? Kwamba tumejifunza hakuna wa kumtegemea isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Nini tumejifunza kingine? Hakuna kitu ambacho kinachoshindikana kwa Allah tabaraka wa taala, kwamba sifa yake Allah subhanahu wa taala, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi, kwamba Allah subhanahu wa taala ndiye anayemruzuku amtakaye pasi na hesabu yoyote, pasi na mahesabu yoyote, wala kumkadiria kiasi hichi nikimlipa kwamba kitakuwa kinatosha, kwamba kiasi hichi nitakachompa basi kinakuwa kina mkidhi mtu, kwamba kiasi hiki nitampa kama vile tunavyomkadiria mtu. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala akiamlia kukukunjulia riziki basi anakukunjulia vile atakavyo na anakuruzuku kwa njia tofauti tofauti ambazo hata wewe hukutarajia kwamba kupitia njia hiyo utaweza kuruzukiwa. Ayuha al-ikhwa al-karim, sisi tumefundishwa na tumeambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraku, kwamba ikiwa sisi tunamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, hatutokwenda kwa wapiga ramli, hatutokwenda sisi kwa waganga, hatutokwenda katika sehemu mbalimbali za kupetuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatutopetuka sisi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala katika utafutaji wetu wa riziki. Hatutokuwa na kuonesha ya kwamba hivi leo katika maisha tuliokuwa nayo kwamba mtu atahangaika kwa biashara fulani, atahangaika kwa kazi fulani, atahangaika katika harakati zake za tofauti tofauti. Hapana, mwisho wa siku katika harakati zake zitadunda, na kisha baada ya hapo atasema hapana, hapa kuna mkono wa mtu. Atasema kuna mkono wa mtu, na baada ya hapo kutapelekea ya kwamba kwa kuwa imani yake inamtuma kuna mkono wa mtu, ataingia katika shirki ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ikiwa sisi ni watu wa kumcha Allah tabaraka wa taala, basi tutosheke na kinaa ya kutosheka kwamba inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisabi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemruzuku amtakaye na anamruzuku vile anavyotaka na anamruzuku pasi na kumhesabia kwa namna tofauti tofauti na aina tofauti tofauti ambazo sisi tunaneemeka nazo kwa riziki zake Allah tabaraka wa taala. Inna Allah wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa bikaunihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allahum turhamun. Wa qala Allah ta'ala fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'na wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Awalan usi wa usikum bimarratan thani fi khutbati thani. Ittaqullaha wa la takunu minal khasirin. Kwamba tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala na isiwe sisi ni watu wenye kupata hasara, kwamba kwa kuacha utajo wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha kufuata maamrisho yake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha. Khutba ya kwanza iliyopita imetuhusia kwamba inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku amtakaye pasi na hesabu, anakuruzuku kwa aina mbalimbali tofauti tofauti za riziki ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku mja wake amtakaye. Lakini maadamu tutaishi katika maisha ya kumcha Allah Tabaraka wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa ahadi ya kwamba kama tutaishi katika maisha ya kumcha Allah Tabaraka wa Ta'ala na kufuata sheria zake, basi ataturuzuku kama anavyowaruzuku ndege. Ndege hawana kazi wala hawana biashara wala hawana majumba wala hawana biashara yoyote wanayouza kwamba wakapata riziki, kwamba hawana mabehewa ya kuhifadhia chakula chao ndani ya miaka kadhaa wa kadhaa, kwamba wao hawana yadi ya kuuza magari, hawana labda biashara ya kuuza mitumba, hawana biashara ya aina yoyote, lakini wanaishi katika maisha ambayo wakiamka asubuhi wanarudi jioni hali ya kuwa wao wameshiba na hali ya kuwa wamebeba cha kuwaletea watoto wao. Ni ilhali sisi kama tutaishi katika maisha ya kumcha Allah Tabaraka wa Taala, tukaacha kutafuta shortcut ambazo ni za kumchukiza Allah Tabaraka wa Taala, tukapata riziki za kumchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kisha mwisho wa maisha yetu tukawa tumeangamia kwa riziki ambazo tumekuwa nazo. Lakini pia tunaporuzukiwa riziki na Allah Subhanahu wa Ta'ala au tunapokunjuliwa katika maisha yetu, basi tusiwe ni watu wenye majivuno, tusiwe ni watu wenye kuwabeza wenzetu ambao kwamba wao hawakujaliwa, kwamba wao hawajui kupambana, kwamba wao hawajiwezi, kwamba wao hawana fikra ya kutafuta maisha. Hapana, kwamba hilo sio lengo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kukuruzuku. Unaweza ukapambana na Allah Subhanahu wa Ta'ala asikuruzuku, lakini unaweza ukapambana kidogo na Allah Subhanahu wa Ta'ala akakufungulia kutokana na hicho hicho kidogo ulichopambania. Kwa hiyo ni muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kwa utukufu wa siku ya leo atuongoze njia iliyokuwa nzuri, atuongoze njia ya kuitafuta haki, ya kuitafuta riziki ya halali, atuongoze na atufungulie milango ya riziki za halali, atufungulie milango ambayo sisi ataturuzuku pasi na sisi kutambua ni ngapi riziki zetu ameturuzuku. Tumuona muomba pia kwa utukufu wa siku ya leo Allah Subhanahu wa Ta'ala awape shifaa ndugu zetu, wazazi wetu, lakini pia namuomba kwa utukufu wa siku ya leo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwarahamu ndugu zetu waliotangulia mbele za haki na awape huruma zake, bimaana msamaha wake, awahurumie na awapunguzie adhabu za kaburi walizokuwa nazo, lakini pia na awape starehe ambazo wanastahiki kupewa katika maisha yao ya kaburi, na awapunguzie joto la kaburi. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an khalifat nabika la takhini Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa arda an al-imam al-awwal Sayyidina Abi Umar bin al-Khattab, warda Allahumma وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.